Fahamu kuhusu mtaalam wa mitishamba aliye ishi miaka mingi kutokana na records. Mchina aliyeishi miaka mingi zaidi katika historia ni Li Ching-Yuen, ambaye inasemekana aliishi kwa miaka 256. Li Ching-Yuen alizaliwa mwaka 1677 na alikufa mwaka 1931. Alikuwa mtaalamu wa mitishamba na alijulikana kwa kutumia mimea ya asili kama vile goji berries na ginseng, pamoja na mazoezi ya kupumua na kutafakari, yoga. Sasa tuangalie faida ya mimea hii aliyokuwa anatumia huyu mwamba. Hasa tuangalie mimea ya ginseng. Faida za ginseng. Ginseng, mmea wa asili kutoka Asia na Amerika, umekuwa maarufu kwa faida zake za kiafya. Hapa ni baadhi ya faida zinazohusishwa na ginseng. Faida za kiafya. Kuimarisha kinga. Ginseng inaweza kusaidia kuimarisha mfumo wa kinga, hivyo kulinda mwili kutokana na magonjwa. Kupunguza uchovu. Inaweza kusaidia kupunguza uchovu na kuongeza nguvu. Kuboresha kazi ya ubongo. Baadhi ya masomo yameonyesha kuwa ginseng inaweza kuboresha kazi ya ubongo, ikijumuisha kumbukumbu na umakini. Kupunguza viwango vya sukari katika damu. Ginseng inaweza kusaidia kupunguza viwango vya sukari katika damu na hivyo kuwa muhimu kwa watu wenye ugonjwa wa kisukari. Kuongeza libido. Kuna ushahidi unaonyesha kuwa ginseng inaweza kuongeza libido kwa wanaume na wanawake na kuongeza uwezo wa kufanya mapenzi. Li Ching-Yuen inaaminika kwenye maisha yake alikuwa na wanawake 24. Kama utahitaji kupata supplements za mimea hii ya ginseng, husisite kuwasiliana nasi.